Na wafanyabiashara nchini Tanzania wameanza kupata mafunzo ya mauzo ya manunuzi ya huduma za bidhaa mbalimbali kupitia mfumo wa sarafu mtandaoni Pi Network yenye thamani moja duniani kote, lengo likiwa ni kuleta mageuzi duniani katika mifumo ya fedha. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Wakieleza namna mfumo huo wa sarafu mtandao Pi Network itakavyoleta mabadiliko katika karne hii ya mapinduzi ya nne ya viwanda, huku teknolojia ikiwa imeshika hatamu. Mratibu mkuu wa jamii ya watumiaji wa sarafu ya kidijitali Abagosti Njiui anaeleza malengo ya sarafu hiyo kidunia.
Pi ni sarafu ya kidijitali ambayo imeundwa kwa lengo la kurahisisha maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kwa maana ni sarafu ambayo itakayofanya kama pesa za kawaida kuuza na kununua huduma na bidhaa duniani kote, bila kubagua nchi fulani na au nchi fulani.
Wakiwa katika tukio la Barter Trade mkoani Morogoro, baadhi ya wajasiriamali walioanza kunufaika na sarafu hiyo ya kidijitali inayopatikana bure kwa umiliki wa simu janja wameeleza namna ya upatikanaji wa sarafu hiyo.
Ukiwa na bando lako una uwezo wa kupata hiyo Pi au hiyo coin, lakini sasa hivi imeshakuwa kwenye thamani ambapo kama unavyotuona mahali hapa, faida yake tunauziana vitu kwa kutumia Pi.
Ni teknolojia ambayo tunasema inabadilisha maisha, inakufanya kuwa na pesa ambayo tunasema ni ya matumizi duniani, sio ya Kitanzania peke yake kama tulivyozoea. Lakini pia sio pesa ya kama makaratasi, ni pesa ambayo inakuwa kwenye mtandao ambayo unakuwa nayo, unaweza ukanunua, unaweza ukaitumia mahali popote duniani.
Salma Shabani, Channel 10.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inaendelea na zoezi la kutoa elimu ya